The topic today is about the state of the nation. And the current state of the nation that we are speaking today is a state of lies. A state, as I quote from, as I draw a statement from the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, wenye amesema leo hii ati shida iliyomo na Wakenya ni kuwa na viongozi ambao hawaongei ukweli na wataki kuongea hata kama siku hata moja ya ukweli. And that I agree with you, Mr. President. Mimi mambo mingi na wewe huwa nakatana. Lakini kama kuna wale viongozi waongeagi ukweli, kiongozi 001 ule mwongo sana ni wewe William Samoei Ruto. Mr. Speaker, this country, I am very pleased kwa sababu William Samoei Ruto amekuja akamaliza project yenye ilikuwa 3 quarter ya ile ya Mukuru kwa Njenga yenye ilikuwa imejengwa na Uhuru Kenyatta, amekuja akamalizia that quarter. Na Uhuru Kenyatta alijenga bila kutax wa Kenya, bila kusukuma watu ambao wameandikwa. Lakini William Samoei Ruto, asante sana. Lakini William Samoei Ruto, asante sana juu umekuja umepiga watu kodi, umewamalizia hiyo nyumba. But tunataka tukuulize swali. Your Excellency, kuna zile affordable housing zenye ziko Nakuru ambazo zilijengwa. They are called something to be Sapphire. Sapphire houses. Your Excellency, hizo nyumba wale watu ambao wananunua tumekuja kujua ni Wasudanese na Wasomali. Na hiyo agenda ya affordable housing, hiyo agenda ulikuwa ujenge manyumba usaidie wale ambao wako kwa slums. Kama ni kweli you had good intention with our slums people. If it is true hatunataka kumaliza wale watu kumaliza ile maisha yenye iko Kibera ama ile maisha yenye iko huko Soweto ama ile maisha iko huko Mathare ama mahali kwingineko kokote, hizo nyumba bwana mtu alipe 60,000 as a deposit. Ni mtu mgani kutoka ghetto anaweza pata hiyo 60,000 as a deposit na atapata ati awekele kwa huo wakati? Hakuna. It is not genuine, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hawa wa Kenya saa hizi tunaongea maisha ni mbaya. Biashara ukiangalia hapa Nairobi, wale watu wanafanya biashara dogo dogo, mimi sijui mambo ya biashara kubwa labda. Ukiangalia wale wa maisha MSME, wale wanafanya biashara dogo dogo na hapa River Road, ukiangalia watu wameanza kuna watu ambao wamefunga. Ukiuliza mtu anafunga kwa nini? Do you know these businesses are operated by loans? Watu kuongea ukweli, watu wananga pesa. People go and take loan, anakuja anaekelea biashara. Wakati hiyo biashara, wakati kuna kuja na unfavorable condition, unfavorable business environment yenye hiyo biashara yake hizi thrive, inabidi afunge. Na huyo mtu labda alikuwa amepeana title deed ama ka logbook gari kake KSC yenye labda hata aliachiwa, inakuja inachotwa. The poverty index ya Kenya inaendelea kuwa refu. We should think about growing our businesses. Lakini nchi ya watu wa handout, nchi ya wewe rais, wewe deputy president Kithure Kindiki, pale kwenda kupanga watu vijana pale Katondo kuwapea 500 500 ama 1000 moja, hiyo itasaidiaje? Hiyo itasaidiaje wananchi? Hiyo itasaidiaje vijana? You cannot be giving young people handout. You are making them to be redundant. Unawapea handout, unawapea 500 500, then unaambia ati ziliwasema ni bottom up. Bottom up tukuja tuwapatie 500 500. Mlituahidi vitu mingi sana na hii bottom up. Na tuliwasikiza sana juu sisi, juu majority of Kenyans we felt that hii mambo ya dynasty hata ni mbaya. Kwanza tukuja tusikiza maneno ya mahasla. Sisi kama maskini tunawezaje kama maisha mzuri? Lakini tulikosea. Ila makosa ambayo Wakenya walifanya, wale sisi wenye tuliweka Dr. William Samoei Ruto, makosa kubwa tulifanya ni kusema ati tunataka sisi kama maskini tujikusanye, ati tuachane na matajiri. In a society, hata kwa kila community, in a society kuna kuwa na watu wawili. There must be the rich person and the poor person. Na watu wawili wanasaidiananga. Wakati kuna tajiri, tajiri ana produce kazi, maskini anafanya hiyo kazi, and the society continues. Lakini hii mambo ya kutuambia ati sasa sisi kama mahasla, I think we are fools. Tulikuwa wajinga sana kuamini vitu kama hizo. Na hiyo mambo, na hiyo ni jambo ambalo linaniumanga kila siku. Kwa sababu Dr. William Samoei Ruto, Dr. William Samoei Ruto, wewe nikakulinganisha na Uhuru Kenyatta, ni watu wawili tofauti sana. Uhuru Kenyatta anaweza kuwa juu maisha ya chini, Lakini wewe William Samoei unajua hii maisha yenye tunakanga hapa. You know it very well. I know you know it. Lakini mambo yale unafanya, you only think of yourself. Na hata hii nchi kuharibika, hata hii nchi kama itaendelea kuharibika, hii nchi hata ukichukua ni kweli haiko mzuri, lakini you have made it more worse the way it was. Na hata umetuingiza kwa shida kubwa ambayo sisi wa Kenya tukikuja kujitoa tutakuwa na shida mingi. So Mr. Speaker, mimi nikimalizia, nataka niambie Dr. William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, that we don't care. We don't care kama hata utafanya fertilizer ya Russia ikuwe 2500 yenye mnajisifu nayo. We don't care kama uliirudisha 2500 na dakika ya mwisho uliharibu na mkatuuzia mavi, mkatuwekea mavi ya kuku kwa bolea zetu. Then we don't care sisi, hata kama utafanya hii Kenya mvua inyeshe, sisi tunakuambia it's one way, it is one in one term. Thank you very much, Mr. Speaker.
Thank you very much.
Kwanza.